Kuna dada moja ambaye walikuwa wanafanya kazi kwa familia moja na dadangu. Kuna dadangu ako Saudia pia. Sasa huyu dadangu, huyu msichana wanafanya kwa familia moja, aliambiwa apande ngazi akaoshe maukuta. Huyo dada alianguka na pali alianguka kichwa ikafura, kuna pahali alifura. Baada ya kufura, wale watu hawakumpeleka hospitali, ile damu ilikufia ndani, akawa amefura hivyo mpaka leo hii. Kwa hivyo ile kufura ilikaa hapo, iko tu mpaka aliporudi nyumbani. Sasa unajua ile damu ikishakufia ndani hauwezi kutibiwa tena, sasa utatibiwaje? Kwa hivyo nilikuwa nataka tu niambie watu ya kwamba watu wenye wako majuu wanapata hasara pia, hawapati faida peke yake.
Okay, sawa. So Blessed. Na sasa hapo Qatar umekaa miaka ngapi?
Nakupata. Nimemaliza mbili, nimeanza ya tatu.
Na umemaliza mbili, umeanza ya tatu. Na mbona uliamua kwenda Qatar kuliko kurudi kwa ile nyumba yenye ilikuwa huko Saudi Arabia?
Unajua hawa watu ukishakaa na wao sana, kuna vile wanaona ni kama maybe uko desperate, yani wanaingisha maybe kama ni madharau, yani wanabadilika tu wenyewe. So wangu mwenye nilikuwa nafanyia alikuwa ni mzuri sana, hata sikujua kama nitawahi toka huko. Nilikuwa nimesema naweza malizia passport yangu huko, lakini ilifika pale.
Hi guys, how are you doing? Okay guys, today we have an amazing guest na amekaa Gulf miaka 9, amekaa Saudi Arabia but now she is at Qatar na anaitwa Blessed Mom.
Kabla sijajiintroduce, ningependa kusema ni asante kwa Mungu kwa sababu tumeweza kukanyaga mwezi wa Julai tukiwa hai, so nashukuru Mola. Kwa majina naitwa Irene Kerubo.
Okay, Blessed Mom. Blessed Mom.
Nakupata.
Aya, kuna kitu uliniambia unataka kushare na watu wangu, hebu tuelezee ni nini hiyo?
Sasa ile kitu ningependa kushare, mambo ya majuu, watu wameongea sana mambo ya majuu, watu wamefanyiwa interview wengi sana, lakini kuna kitu ambayo sijaona watu wakiguzia. Sijaona watu wakiguzia kuhusu hasara na faida yenye watu wanapata wakiwa majuu. Kuna watu wengi ambao wanafikiria huko majuu ni faida tupu iko. So mimi nimekuja hapa niambie watu kuna hasara pia, sio faida tupu.
Kwa hivyo Blessed Mom anajaribu kusema sio kila mtu akipanda ndege anaenda majuu unafikiria atakuwa milionea. Kwa hivyo nataka atuelezee, atupeleke polepole. Okay, Blessed Mom, feel much welcome to explain everything.
Mimi nimeshukuru kwa kunipa nafasi niweze kujulisha wengine mambo ambayo maybe hawajui, mambo maybe hawajawahi kusikia, maybe inaweza ikasaidia mtu pia. Kitu ya kwanza, mimi ningependa kuanza na mimi mwenyewe personally, kwa sababu huwezi kusema kitu ulisikia ama uliambiwa. Unasema ile wewe mwenyewe uko witness ndio inaweza kusaidia mtu. I think umeona picha ambazo nimekutumia. Kuna picha ambazo nimekutumia ziko na dawa ya Deep Heat na hii VapoRub. So nilikuwa nataka sana sana tuongee kuhusu hasara. Watu ambao wanaenda majuu ama watu ambao wako majuu pia wako na hasara, hasara kubwa na hasara mingi. Hiyo kitu sijaona watu wakiongelelea na ni kitu huwa inaniuma sana. Watu wako nyumbani ama wako Kenya wanasemanga watu wenye wako majuu wako sawa, wanaishi vizuri, hawana shida yoyote, wako na pesa, hawana hasara yoyote, ni faida tu. Kwa hivyo sana sana nataka tuongee kuhusu hasara. So mi nataka kuanza na mimi mwenyewe, alafu ni mix na mmoja ambaye ni wa my family na marafiki. So nikianza na mimi mwenyewe, ilikuwa ni mwaka wa 2018.
Nilikuwa nimekaa tu kwa kiti vile unaona nimekaa hivi, nikasikia kama mkono imekuwa ni kama imepigwa stroke. Nimekuwa na stroke kwa mkono, hivyo tu. Hiyo mkono ni mkono wa kulia. Hiyo mkono ilipokuwa ni kama imepigwa na stroke, pahali nilikuwa nimeweka mkono, nilikuwa nimekalia hii kiti iko na mkono, so unaijua. So nilikuwa nimewekelea mkono hivi, kujaribu kutoa ile mkono haitoki. So niliamka kutoka kwa kiti, nikashikilia hiyo mkono na mkono wa kushoto. Nikaenda mpaka kwa room. Kufika kwa room, nilisikia ni kama kitu yani imenikausha hiyo mkono sasa ni kama inaganda. Nakwambia nilipiga nduru moja, watu walikimbishana, wakajaa kwa room. Tulikuwa likizo, pahali panaitwa Maka. So watu walikuwa wengi kwa hiyo nyumba. Watu walikimbishana mbio, wakakuja, wakaniuliza ni nini, wakapata mkono haiwezi kumove. Mkono iko tu hivi straight. So walichukua, mama mwenye alikuwa ameniajiri alichukua hii nguo nyeusi akanivalisha. Dereva akaambiwa leta gari haraka haraka, nikakimbishwa hospitali. Nilipofikishwa hospitali nilitibiwa. Baada ya kutibiwa, daktari akaulizwa shida yake ni nini juu hajawahi kuwa mgonjwa. Daktari akasema ati ni IC, ati IC ndio inafanya ama kukuwa na stress ama kukuwa na mawazo sana. So hatungeweza kuuliza mambo mengi. Nikatibiwa, nikarudi nyumbani. Kurudi nyumbani kesho yake asubuhi, nikapata hiyo mkono sasa si chungu sana, lakini haiwezi kufanya kitu. So kukakaa kidogo, vidole mbili, hizi vidole mbili za mwisho mwisho hizi mbili zikawa zimekufa sasa hazifanyi chochote. Yaani hata ukizichoma na maji moto husikii uchungu, si unaelewa vidole ambazo zimekufa. So kuna msichana tulikuwa naye wa kutoka Bangladesh, alikuwa na fry hizi vitunguu saumu na mafuta ambayo inaitwa olive oil, ananisugua nazo mpaka nikarudi nikakuwa sawa. So kutoka hiyo wakati, hiyo mkono yangu ilikataa kukua vizuri. Hata niliporudi nyumbani, nikaenda nikafanyiwa x-ray, haikuwahi kuwa vizuri. Kwa hivyo hiyo ni hasara ya kwanza. Mimi nasemanga kama singetoka nyumbani, singepata hiyo hasara. Hasara ya pili, mimi sijui kama ni maji, mimi sijui kama ni climate, siwezi kuelezea. Ukiangalia mdomo yangu pande ya ndani, side na side, huku na huku pande ya ndani, inakaa kama ule mtu amekatwa na maganda ya miwa. Maganda ya miwa imekukata hivi na ikakukata hivi. Sasa hiyo nyama inakaa ni kama imefura, alafu inakaa hiyo nyama inakaa white white. Haya, ikikaa kidogo vidonda zinatokea, yaani kidonda inatokea, inatengeneza shimo, inakaa kama wiki, inaisha. Ikiisha ingine inakuja. Kwa hivyo hiyo ni hasara ya pili ambayo sikujua kama nitaipata nikiwa huku. Ningekaa nyumbani singeipata. Sijui kama unanipata kufikia hapo, na kama uko na swali unaweza kuniuliza ndio tuendelee.
Blessed, nakuuliza hizi vitu zote zilikufanyikia ukiwa Saudi na ulikuja Saudi lini?
Nakupata. Nilikuja Saudi mwaka wa 2014 lakini shida ilianza 2018.
Oh. Ulikaa Saudi miaka ngapi?
Nilikaa miaka 6, 2014 to 2019.
Kwa nyumba moja ama zilikuwa nyumba tofauti?
Nyumba moja tu yenye niliingia mara ya kwanza,
Miaka 6.
lakini nilikuwa naenda nikirudi, naenda nikirudi, sio kukaa bila kuenda nyumbani.
Oh, haya, endelea hasara ya tatu.
Sasa hasara ya tatu yenye nilipata, mahali nilikuwa nafanya kazi ilikuwa ni ghorofa ya kwanza, ya pili, ya tatu. Sasa vitu zilikuwa zikiletwa shopping, ghorofa ya kwanza huko chini first floor, unazisomba mpaka juu, juu huko juu ndio kuna kitchen na store kila kitu, so inabidi tuzieke huko juu. So mimi sijui kama ni kutembea sana, Mimi sijui kama ni hiyo kutembea kwa stairs sana, sijui, ni marafiki huniambia labda ni stairs. So mimi niko affected joint za miguu. Joint za miguu ziko na shida, huwa zinaniuma, zikianza kuniuma naweza kaa siku 2 bila kutembea, niko tu kwa kitanda. Kama nataka kwenda choo natambaa, natambaa kama mtoto. Haya, mambo ya hospitali si unaelewa huku si rahisi upelekwe hosi, labda ukuwe uko hali mahututi, lakini kama ni hizi vitu zingine za kawaida wanakununulia tu madawa unasongesha maisha. Hizi joint zangu zimekuwa zikinisumbua, hata nikienda hospitali nikipigwa x-ray wanasema hakuna shida, lakini mimi hata nikitembea natembea tu yani kwa utaratibu, kwa sababu kuna pahali nikifika nasikia kama zinaisha nguvu hizo joint. So mimi naishi kwa madawa. Kuna dawa ambazo wanapaka, nimekutumia picha
Blessed,
na kupata.
uko na miaka ngapi?
Niko na 38.
Alafu nikuulize, unasema kuna mahali inafika hizo joints zako zinaanza kuuma mpaka unatambaa. Hiyo wakati huwa unafanya kazi?
Nashindwa kutembea. Hawa watu wenye nafanyia kazi ni watu wazuri, ni watu understanding. Wakati mimi nimesikia kama nimeumwa ama nimesikia mwili vibaya, huwa naambiwa nikae tu mpaka nisikie vizuri. Hata kama ni hizo siku 2 hakuna kufanya chochote, watakutengenezea chakula, kila kitu, yani wanakulinda tu vizuri.
Blessed mom,
Nakupata.
Unasema hiyo familia ama rudi
Nasema familia yenye niko nayo hapa Saudia zikuwa zinanishinda kutembea, huku ndio nimeanza kushindwa kutembea. Saudia zilikuwa tu sawa.
na huwezi enda Kenya ama utavumilia tu?
Sasa unajua ile maisha iko nyumbani, wewe unaielewa. Ukienda nyumbani maybe unaweza kwenda hospitali uambiwe uko supposed kukuwa admitted, unaona. So afadhali kukaa hapa unaendelea kusongesha maisha. Juu kama sasa nimekuambia nishaenda hospitali nikapigwa mpaka x-ray wakasema hakuna shida. Sasa utaenda tena uambie aje juu wewe si daktari. Madaktari wanasema hakuna shida. Utaenda ukae nyumbani utulie tu. So nilikuwa nataka nikuonyeshe dawa ambazo natumia. So nikisikia zinaniuma, nikisikia siwezi kutembea, najipaka, naingia nalala, nikiamka zinakuwa vizuri. Ndio hizi. So nikiwa nimemaliza hizo hasara zangu, ningependa kusema pia ndio watu wasifikirie ni mimi tu, ni watu wengi wamepata hasara, ni wengi hata hatuwezi kuwahesabu. Kuna dada mmoja ambaye ametoka kwa familia, yani tuko na ukoo na yeye, simtaji lakini tuko na ukoo na yeye, usiseme ni ukoo gani, but tuko na ukoo na yeye. Huyo dada alienda nchi inaitwa Lebanon, akaenda akafanya kazi miaka 2, akarudi nyumbani. Akatoka nyumbani tena akarudi kazi. Ile mara ya pili akaanza kuwa na shida ya mkono. Hiyo mkono ilimpeleka, akajaribu kutibiwa, hakuwahi pona. Sasa ikafika pahali hawezi kufanya kazi, hawezi kufanya kazi. Wenyewe wakamwambia sasa, wewe utaendelea kukaa hapa juu umekuja juzi, hauna pesa ya kwenda nyumbani, chakula utakuwa unakula, lakini tutakuwa tunajaribu kukutibu tuone kama utapona. So wakaajiri mtu mwingine, so hawamlipi. Huyu dada alikaa pale, alikaa pale karibu mwaka, imagine akitibiwa, hakupona. Hao watu walipoona ile mkono inazidi kufura, nasikia ilifura vibaya sana. Huyo dada ilibidi apandishwe ndege arudishwe nyumbani. Alirudishwa nyumbani, Akakuwa nyumbani mpaka saa hii tunapoongea na wewe hawezi kufanya kazi, hawezi fanya kazi. Zile vitu anafanya ni zile zake ndogo ndogo. Kwa hivyo hata akitaka aje hawezi enda pahali akaajiriwe. Hiyo mkono ilikataa kabisa, na unaona ikienda hospitali inasemekana hakuna shida. So nilikuwa nataka tukujulisha watu ya kwamba huku majuu sio faida peke yake, huku majuu pia watu wanapata hasara. Wacha niongee kwa mtu wa mwisho, ndio kama uko na swali unaweza kuniuliza. Kuna dada moja ambaye walikuwa wanafanya kazi kwa familia moja na dadangu. Kuna dadangu ako Saudia pia. Sasa huyu dadangu, huyu msichana wanafanya kwa familia moja, aliambiwa apande ngazi akaoshe maukuta. Huyo dada alianguka, na pali alianguka kichwa ikafura, kuna pahali alifura. Baada ya kufura, wale watu hawakumpeleka hospitali, ile damu ilikufia ndani, akawa amefura hivyo mpaka leo hii. Kwa hivyo ile kufura ilikaa hapo, iko tu mpaka aliporudi nyumbani. Sasa unajua ile damu ikishakufia ndani hauwezi kutibiwa tena, sasa utatibiwa aje? Kwa hivyo nilikuwa nataka tu niambie watu ya kwamba watu wenye wako majuu wanapata hasara pia, hawapati faida peke yake.
Okay, sawa. So Blessed. Na sasa hapo Qatar umekaa miaka ngapi?
Nakupata. Nimemaliza mbili, nimeanza ya tatu.
Na umemaliza mbili, umeanza ya tatu. Na mbona uliamua kwenda Qatar kuliko kurudi kwa ile nyumba yenye ilikuwa huko Saudi Arabia?
Unajua hawa watu ukishakaa na wao sana, kuna vile wanaona ni kama maybe uko desperate, yani wanaingisha maybe kama ni madharau, yani wanabadilika tu wenyewe. So wangu mwenye nilikuwa nafanyia alikuwa ni mzuri sana, hata sikujua kama nitawahi toka huko. Nilikuwa nimesema naweza malizia passport yangu huko, lakini ilifika pale akageuka. Akitoka kazi, hata kabla atoe hizi nguo zao nyeusi, anaanza makelele, anasema hujafanya kazi nini nini, makelele tu bure. Mimi nikaona kama mtu amebadilika, si wewe unamsaidia na yeye anakusaidia, mnasaidiana. Kazi ziko, huwezi kukaa kwa mtu kama hamuelewani. Juu mimi nafanya part yangu, lakini yeye haoni. So mimi nikaamua tu kutoka 2019 hivyo tu.
Oh. Na huyo mwenye unasema hawezi fanya kazi, sasa mkono ilifura ama ni shida gani?
Hiyo mkono ilifura, mkono inafura tu bure, hana hata kidonda, inafura tu bure. Ukienda hospitali unapewa tu madawa hivi hivi, alafu unaambiwa ati hauna shida. Mimi nilipigwa mpaka x-ray, wanasema ati sina shida, x-ray.
Wa. Ni sawa basi, wacha tumalizie hiyo video hapa. Na guys, mmesikia. Kwa hivyo huku Saudi Arabia msifikirie watu wanakula tu na kukusanya pesa. Wapo wale ambao wanateseka, wanapata madhara makubwa. Wengine hata tumewaona wakipoteza maisha yao huku. Mtu anakuja anamaliza contract, unaona ametuacha. Mwingine hata anakuja anamaliza 2 months, unaona ametuacha. Kwa hivyo you guys, you have to be very prayerful, tuombeane na I think kila kitu itakuwa poa. So tutarudi tena maybe another day with another video, and tell us what you think about this video at the comment section. So guys, bye for now. Okay, bye.